Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ifahamu hifadhi ndogo kuliko zote Tanzania. Hifadhi ya kisiwa cha Saanane ni hifadhi ndogo kuliko zote ambayo inapatikana ndani ya ziwa Victoria katika jiji la Mwanza. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 2.18 ikiwa ni eneo la nchi kavu na maji.
Kisiwa cha Saanane ni moja ya hifadhi ambayo iko katika jiji la Mwanza na ni hifadhi yenye vivutio vingi kwa sasa kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Tuna simba dume na jike ambao wako kwenye sehemu ambayo imewekwa kwa usalama. Pia tuna tausi, pia tuna zebra, pundamilia ambao ni tunaweza tukasema ni ndio big five katika kisiwa chetu cha Saanane. Mandhari pia yanavutia. Lengo kubwa ni kuhamasisha utalii wa ndani katika jiji letu la Mwanza, pia kufahamisha vivutio tulivyo navyo ili watu waje wavitumie. Na utalii wa ndani ni moja ya eneo kubwa sana la kuwezesha watu kuongeza kipato cha hii hifadhi.
Iko umbali wa kilomita 2 kutoka katikati ya jiji la Mwanza na mwendo wa dakika 5 kwa usafiri wa boti ukiwa ziwani. Hifadhi hiyo ambayo kwa sehemu kubwa ni misitu midogo midogo na mawe ambayo huwawezesha watalii kutembea na kujionea wanyama.
Nilikuwa sijawahi kufika Saanane Island, lakini leo nilikuja kutembeza wajukuu wangu kusudi waone wametoka Dar es Salaam. Nikaona na mimi iwe nafasi ya kuja kupaona. Wamenifurahisha sana. Nimeona ile namna walivyotunza miti, walivyotengeneza njia mahali ambapo ni hapaeleweki kabisa, mtu asingeweza kupita, unapita. Alafu hali ya hewa humu unaona kama hauko tena Mwanza, ni kitu kama uko sehemu nyingine kabisa. Ni hali ya hewa safi, panafaa sana yani kwa mazingira yani kutembelea. Ningefurahi sana watu wote wakielekea kuja kupatazama hapa ili utalii wa ndani waufurahie kuliko kungoja watu wa kutoka nje tu wafurahie vitu vyetu vilivyoko hapa.
Wanyama wanaopatikana katika hifadhi hiyo ni swala, simba, pundamilia, nyumbu, tumbili, pimbi, pakapori na mijusi. Pia kuna ndege wakazi na wahamiaji wapatao aina 70 wakiwemo tausi. Hifadhi ya Taifa ya Saanane ilitangazwa rasmi 2013 kutoka pori la akiba, ambapo shughuli za kitalii zinazofanyika ni kuona wanyama, kuweka camp, kufanya uvuvi wa kitalii, michezo ya watoto kama bembea na kuruka kwenye jiwe jumping stone.
Nimetembelea wanyama, nimemwona simba, simba akanguruma, alafu mimi nilianza kukimbia, nikamwogopa simba. Ona pundamilia, pundamilia alikuwa anakula majani. Nikamwona tausi, tausi alikuwa ana watoto zake watatu, nikawaona. Naomba wazazi wawalete watoto wao kuangalia wanyama sanaa na wanyama.
Watoto chini ya umri wa miaka 5 hawalipi kiingilio. Kwa wakubwa gharama ni nafuu sana, kuanzia miaka 5 hadi 15 ni shilingi 2360, watu wazima ni shilingi 5900, ambapo boti moja ya abiria 15 hulipiwa shilingi 41,300, na huduma za malipo hufanyika kwa njia ya mtandao kutumia Visa card, Mastercard na kadi za TANAPA ambazo ni shilingi 10,000 tu. Tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya Saanane, watalii wamekuwa wakiongezeka kutoka 4,000 mwaka 2013 na kufikia wastani wa 12,000 kwa sasa.